Hawa ni moja kati ya washikaji ambao tunasema ni washikaji damu damu. Unajua mkiwa kwenye cycle fulani ya maisha alafu kuna washikaji zako ambao hujawahi kabisa kuwapoteza, inakuwa ina make sense. Hapa namzungumzia Rick Ross pamoja na Meek Mill. Kama unakumbuka kuna stories zilikuwa zinaendelea mwezi uliopita nahisi, Meek Mill alikuwa akiuza mijengo yake na Rick Ross alinunua yote. Alianza kuuza mjengo wa kwanza, Rick Ross akaununua, akauza mjengo wa pili, Rick Ross huyo huyo akaununua, mpaka Meek Mill akajiuliza, kwani Rick Ross ana mpango gani na nyumba zangu? Mbona kama ananunua nyumba zangu? Afu ana reason. Rick Ross alikuja kumjibu akasema mimi nimenunua tu, yani nimejikuta nanunua tu. Umeona? Kwa hiyo hana reason za kusema eti kwamba ananunua nyumba za Meek Mill ili iwe vipi. Lakini niambie hii cycle ambayo hawa washikaji wawili, imagine una mshikaji wako ametusua na wewe pia umetusua, alafu mnasapotiana kwenye kila kitu ambacho mnakifanya. Sasa hii ni video ambayo inaonekana Rick Ross akiwa na Meek Mill club siku ya jana, na wakiwa na have fun together, unajua wanakula maisha pamoja, na hii inaonyesha kwamba ni washikaji ambao ukiacha tu mambo ya muziki, ni washikaji ambao pia wana hang out, wanakula bata zao pamoja, ukiacha mambo ya sanaa ambayo wanayafanya. Sasa niambie wewe, kwa Tanzania unadhani msanii gani ambaye anaweza karol na mwenzie famous kama hivi, na wakawa pia wana ushirikiano kama Rick Ross pamoja na Meek Mill walivyokuwepo? Mtu anauza mijengo alafu wewe unanunua, yani mshikaji wako anauza mjengo wewe unanunua. Umeona vitu kama hivyo hapo. Niambie kwenye comment section. Hii hapa ni video ambayo inamuonyesha Rick Ross pamoja na Meek Mill wakiwa wanakula zao bata kwenye club moja huko nchini Marekani.
JC, let 'em know, Fizz.